Price music, baby.
Hello guys, karibuni tena B's Magic Kitchen. Kama hii ni mara yako ya kwanza, please naomba ubonyeze hiyo alama ya subscribe, na ukishabonyeza itakuja alama ya kengele pembeni yake, na yenyewe ibonyeze ili uwe unapata notification kila ninapo upload video mpya. Asante. Na leo utakuwa na upishi wa spaghetti. Kwenye video iliyopita hii niliyoposti ya mwisho ya kuku, roast ya kuku, niliahidi kwamba nitaonyesha jinsi ambavyo natengeneza spaghetti ambazo huwa na kula na ile kuku. Kwa hiyo ndo video yenyewe ndo hii inakuja sasa. Na sio lazima utumie kuku kula na spaghetti. Unaweza ukala na nyama ng'ombe, unaweza ukala na maini, unaweza ukala na nyama ya kusaga, chochote kile ambacho wewe mwenyewe unapenda, samaki, chochote. Lakini mimi huwa napenda kula kuku na spaghetti. Kwa hiyo nitaonyesha, na mahitaji ndo kama haya hapa. Nina spaghetti zangu hizi hapa, na mafuta ya olive, na chumvi, na carrot, na kitunguu, na pilipili hoho. Kwa hiyo taanza kwanza kwa kuzichemsha spaghetti zetu, na jikoni nimeshabandika maji. Kwa hiyo sasa hivi tutaenda niweke mafuta na chumvi, alafu tuyaache yachemke. Alafu ikishachemka tutaweka spaghetti zetu. Kwa hiyo tuanze sasa. Haya, hapa nina chumvi nusu kijiko cha chakula, taweka na mafuta kama kijiko kamoja hivi, alafu tayaacha ya maji mpaka yachemke kabisa, tutakuja tuweke spaghetti zetu. Maji ndio haya jamani, yameshachemka sana hayo. Sasa nitakachofanya nitaweka spaghetti zetu sasa hizi, nazikata katikati, alafu ili zisigandiane gandiane, naanza kuzigeuza geuza hivi ili zisiweze kushikana, maana nisipogeuza tu hapa zitashikana na mambo tena yataanza kuwa mengi. Kwa hiyo hizi zitachemka hapa kwa dakika 7, kwa sababu zinatakiwa ziive kwa dakika 10. Kwa hiyo mimi nitazichemsha kwa dakika 7, alafu baada ya hapo nitazichuja. Hizo dakika 3 zinazobakia zitaivia kwenye mboga mboga, kati nikiwa nakaanga mboga mboga, na zenyewe zitadumbukia humo, zitaivia humo. Kwa hiyo hapa nitaziacha zichemke mpaka ziive, alafu zikishaiva tutarudi hapa ili muone kabla sijaziipua. Jamani, tambi zetu tayari. Sasa hapa nachofanya naziipua, nizichuje maji, alafu tuje tuanze kukaanga mboga mboga zetu. Ukitaka kujua kama tambi zako ziko tayari, unanyanyua kamoja kama hivi, unakabonyeza, naona kameiva.
Fraga got the recipe.
Usije kunichengua uwendo wangu wa ndani shome.
Nimeweka mafuta nusu kijiko cha chakula. Kwa hapa sasa nitaweka vitunguu na carrot kwa pamoja. Hivi vyote sitaki viive sana, kidogo tu. Tavifunika kidogo vipatepate kuiva kidogo, alafu tutakuja kuangalia kati tayari vimeshaiva. Taangalia sasa, Hiyo inatosha kabisa. Sasa nitaweka pilipili hoho. Na yenyewe nitaacha kidogo, alafu tutakuja tena kuonyesha. Tukiwa tunaweka tambi sasa. Tayari sasa tafunua tena. Hapa tayari kabisa kwa kuweka tambi. Najua kasufuria kangu kadogo, lakini nitachanganya hivyo hivyo. Ila ni vizuri ukatumia chombo kikubwa ili tambi zipate nafasi, zisibanane. Kwa hapa nitazifunika, nitaziacha kwa muda mfupi sana, kama dakika 2 tu, kwa sababu hazitaki tena kuiva sana, mwisho wake zitaanza kushika chini. Kwa baada ya dakika 2 nitarudi kuonyesha. Haya, dakika 2 tayari. Tambi zetu ndo kama hizo, ziko tayari kwa kuipuliwa. Kwa hiyo nitazipua nizipakue kwenye sahani, alafu nitakuja kuwaonyesha.
Pale jina nikakujua, kuja wa kisirani, oh, ikaniuma, sije sombwa na
Okay guys, jamani, hivyo mimi ndo ninavyo tengeneza tambi zangu kwa ajili ya kula na mboga ya pembeni, ambayo mimi kwangu mimi ndio hiyo kuku. Na hapa ndo tumefikia mwisho wa video yetu. Asanteni kwa kuangalia. I hope mmependa recipe hii. Unaweza ukajaribu ukapika ukanitagi kwenye Instagram, natumia B's Magic Kitchen. Pia naomba mnifollow Instagram. Guys, na tumefika mwisho. Mpaka wakati mwingine, naomba msahau kusubscribe, comment, share, like, bonyeza kengele ili uwe notified kila ninavyo upload video mpya. Na kwa ambaye hujaiona hii video, nitailink kwenye description box. Click link hiyo, itakupeleka moja kwa moja kwenye video. Asanteni mpaka wakati mwingine. Kwaherini guys.
Oh, oh na na na.